Bana, mara nyingi umeshawaiona picha za mwanadada huyu zikitrendi mitandao, watu wakijaribu kumsifia ya kuwa amebarikiwa. Kwa maana mwanadada huyu kwa kweli amebarikiwa, yuko na mwili wa kuvutia na vile vile ni mchapakazi, ni mpambanaji. Sasa mwanadada huyu anashughulika na kazi ambayo sana sana watu wanaamini ya kuwa inafaa ifanywe na wanaume. Ni kazi ya kufanya ufundi wa nywele na vile vile kichwa, yani tuseme yeye ni kinyozi. Baada yeye kumaliza kukunyoa, anakutomasa kichwa, nywele na vile vile mwili mzima. Ni mwanadada kutoka nchini Kenya. Sasa mwanadada huyu amepata umaarufu zaidi dunia nzima. Duru za kuaminika zinasema kuwa amepata wateja wengi zaidi. Sasa juzi juzi mwanadada huyu alisema kuwa wateja wake wengi wanatoka kule Uarabuni, nchi za Marekani, Uingereza, kuja hapa Kenya ndiye angalau wapate kuwahudumia, yani wapate kupata huduma zake, na wanasema kuwa ni huduma za nguvu zaidi. Kwa hiyo mwanadada huyu baada ya yeye kukunyoa, anakutomasa kichwa kwa utaratibu tu, anakukanda vizuri, ambapo unajihisi ya kuwa uko nyumbani ukiwa pale kwenye duka lake. Sasa nimekuwekea video hii ndiyo angalau upate kuona hali halisi jinsi mwanadada huyu anavyopambana kuhakikisha kuwa ameleta chakula kwenye meza. Na hivi karibuni nitatafuta nafasi niende kule nione angalau nipate kufanya interview na mwanadada huyu ambaye amepata umaarufu zaidi kwenye mitandao ya kijamii, na vile vile kwa wale ambao wanamtembelea anapata kuwahudumia vizuri zaidi. Kwa hiyo usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, ni angalau uendelee kupata taarifa zaidi, na vile vile kwenye mitandao mingine ya kijamii tunapatikana kama Michael Were Mhusia, Bonga Boli na Bonga Tube, Fazul Halid na vile vile Habari 254 TV. Shukran jidan, marhab Habib, tunawapenda zaidi.